Mbele yenu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Mheshimiwa Tobias Andengenye, ambaye yeye ndiyo mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo, shughuli adhimu kwa siku ya kina mama kama sehemu ya maadhimisho. Ndugu zangu, ndugu wanahabari, napenda kuwafahamisha kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 ya kila mwaka dunia huadhimisha siku ya wanawake, ikiwa ni utekelezaji wa azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1977 ambapo lilitaka nchi wanachama kuadhimisha siku hii kwa lengo la kuenzi mchango wa mwanamke kwenye ujenzi wa taifa. Chimbuko la siku hii ni jitihada za wanawake wafanyakazi wa sekta ya viwanda nchini Marekani, ambapo mwaka 1911 walifanya maandamano ya kupinga kwanza mazingira duni ya kazi kama vile ukosefu wa huduma za kijamii na kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji katika ajira, ikiwemo wanawake kulipwa mshahara mdogo kwa kazi ambapo ni sawa na ile ya wanaume wanapofanya, lakini wao walipelekea wao kupata ujira mdogo kana kwamba wanawake hawako sawa na wanaume. Lakini pia uamuzi wa Umoja wa Mataifa wa kuanzisha siku ya wanawake duniani ulitokana na ukweli kwamba masuala ya haki, maendeleo na usawa wa kijinsia yalijihitaji msukumo maalum na wa kipekee kutoka ndani ya jamii husika. Ndugu wanahabari, mkoa wa Kigoma kwa miaka yote tangu kuanzishwa kwa maadhimisho haya umekuwa ukiadhimisha katika ngazi ya kimkoa na mamlaka za serikali za mitaa. Maadhimisho haya hufanyika kwa kushirikiana baina ya serikali na wadau wa maendeleo. Kila mwaka ikitolewa kauli mbiu ya maadhimisho kwa mwaka 2024, kauli mbiu ya maadhimisho haya inasema yafuatayo, na nukuu: wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inachangia kutoa msukumo kwa wadau wote wa masuala ya wanawake kuwekeza kwa wanawake ili kuhamasisha na kuharakisha maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mpango wa maadhimisho. Ndugu wanahabari, kilele cha maadhimisho haya kimkoa ni tarehe 8 mwezi wa 3 2024, ambapo yatafanyika katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu katika kijiji cha Makele kilichopo katika kata ya Makele. Shughuli za maadhimisho kuelekea kilele cha maadhimisho zitafanyika katika halmashauri zote kulingana na ratiba zilizoandaliwa kwa kila halmashauri. Ni muhimu sana katika halmashauri zote na wadau wote kwa pamoja mkashirikiana ili kufanikisha maadhimisho haya kwa ngazi ya halmashauri. Ratiba ya utekelezaji wa shughuli za maadhimisho imeshaeleza na imeshapangwa vizuri, na leo tarehe 1 mwezi wa 3 2024 inaanzishwa rasmi katika mkoa wetu, na tarehe 8 mwezi wa 3 sasa itakuwa ni kilele kama ambavyo imeelekezwa eneo ambalo tutakwenda kumalizia. Ndugu zangu, malengo ya maadhimisho. Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yanatoa fursa ya kutafakari kuhusu maendeleo yaliyopatikana katika kuwekeza kwa wanawake kujikwamua katika nyanja mbalimbali zikiwepo za kijamii, za kiuchumi na kisiasa. Aidha, kupitia maadhimisho haya, elimu na hamasa katika masuala mbalimbali hutolewa katika jamii ili kujenga uelewa kuhusu changamoto zinazokwamisha maendeleo ya wanawake na usawa wa kijinsia katika jamii kwa ujumla. Vile vile, kupitia maadhimisho haya, elimu kuhusu mikakati inayotekelezwa na serikali na wadau mbalimbali ili kufikia usawa wa kijinsia na kutokomeza ukatili wa kijinsia ukiwemo ukatili wa dhidi ya wanawake na watoto itatolewa. Kwa maana nyingine, katika maadhimisho haya mambo yote yanayohusiana na wanawake, watoto na ukatili wa kijinsia itakuwa ni sehemu nzuri zaidi kutoa elimu ili wanawake wengi wajue na wengine waandamizi wanaosimamia haki za wanawake. Shughuli za maadhimisho zitakazofanyika. Ndugu wanahabari, shughuli mbalimbali zimepangwa kufanyika Wakati wa maadhimisho, shughuli hizo ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii kupitia redio za kijamii, kupeleka elimu kwa makundi mbalimbali yaliyopo katika jamii kama vile wafanyakazi, vijana, wanawake na wanaume. Kutoa elimu na hamasa ya mabadiliko ya fikra ili kuchochea maendeleo ya wanawake kwa kutumia vikundi vya burudani na vikundi vya sanaa na michezo. Viongozi na wataalamu kutoa taarifa mbalimbali kwa jamii kupitia hotuba na taarifa zitakazowasilishwa kuhusu jitihada zilizofanyika katika